Moja kati ya ngoma za hip hop ambazo zinaweza zikaweka rekodi ya kutazama kwa wingi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwaka 2018 ni ngoma itakayokuwa kolabo kati ya Joh Makini Mwamba wa Kaskazini na Ngosha Fid Q kutoka Rock City Mwanza, tajiri wa mashairi na flow. Mwamba wa Kaskazini Joh Makini amefunguka kuhusu moja kati ya mijadala inayopata nafasi zaidi kwenye vyombo vya habari kwa miaka mingi kuhusu kinachoweza kutokea kati yake na tajiri wa mashairi Ngosha. Joh amefunguka kupitia The Playlist ya 101.5 Times FM kuwa kwanza hakuna na hakujawahi kuwepo mgogoro wote kati yake na Fid Q na kwamba kutokuwepo kwa kolabo kati yao kumetokana na uhalisia wa mazingira yao kwa wakati husika. Hapa namnukuu Joh anasema, "Mimi kama msanii na yeye kama msanii, anything can happen, chochote kinaweza kutokea anytime." Hapa nanukuu moja kati ya mashairi ambayo yanapatikana kwenye ngoma yake ya How ya miaka fulani hivi iliyopita. Ni vile tu hatujawahi kukutana kwenye hiyo vibe, hatujawahi kuwa labda kwenye hiyo chemistry na kusema tufanye ngoma pamoja, kwa hiyo huwezi jua, anasema Joh Makini. Mwaka jana kwenye hiyo The Playlist, Fid Q alifanya mahojiano na akaeleza kuwa hana tatizo na Joh Makini na kwamba yeye ndiye alikuwa chanzo cha Joh Makini kuingia kwenye Coke Studio Africa baada ya kumpendekeza kwa waandaaji. Alieleza kuwa alitakiwa ajiunge na Coke Studio yeye, yani Ngosha, lakini alikuwa nje ya nchi na asingeweza kurudi kwa muda. Hivyo alipoambiwa apendekeze rapa atakifaa, yeye alimuona Mwamba wa Kaskazini kuwa hataiangusha Tanzania. Ushiriki wa Coke Studio ulisababisha Joh Makini afanye perfect combo na Chidinma wa Nigeria. Endelea kutembelea na usubscribe kwenye channel yetu ya Dar24 Media, mwambie rafiki amwambie rafiki.